Ni jirani wa hapa karibu na msiba. Kabla ya tukio nilikuwa nyumbani kwangu, nikamwona mama anatoka humu ndani akawa anasogelea kama maeneo ya kwangu, akaniita, "Mama Ivani, Mama Ivani, njoo." Nasogea pale, akanambiaje, kuna watoto wamegongwa, lakini bado sijapata uhakika ni kina nani. Mama akawa anakimbia analia, na mimi nikatoka kwangu nikawa nakimbia. Tukafika maeneo ya barabarani, tukakutana na watu wakatuambia wale watoto washabebwa wamepelekwa hospitali, lakini bado hajulikani na kina nani. Basi mimi nikawa namkimbilia huyu mama ambaye ni jirani yangu, tukawa tunaelekea hospitali. Kufika pale hospitali ni kweli tumekuta wale watoto wawili wote wa kike na wa kiume, walikuwa tayari wameshafariki. Tukawa tunauliza pale kuhusu ilipotokea tokea, akasema kwamba ni wamegongwa na gari, gari lilikuwa liko barabarani likaacha limegonga kisiki, ndio likaenda kuwafuata wale watoto, hatimaye ndio mpaka kukutwa na kifo hiki.
Gari ilikuwa ikitokea njia ya Kimamba kuelekea Uhindini Kilosa. Dereva wakati anakuja na gari, tukishuhudia gari ikija ikiwa inayumba, na ghafla yule dereva akafunga breki zisizo kutarajia, gari ikamshinda na kuhama barabarani na kusababisha ajali ya watu wawili, watoto wa familia moja, na hivi kuwachukua watoto na kuwaisha hospitali. Hatimaye wale watoto kufika hospitalini, watoto wale wamekutwa na umauti, wamefariki dunia.
Naitwa Mashaka Ali Lipelekelo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji au mtaa wa Manzese A. Mnamo saa 8 kasoro nikapiga simu na dada mmoja anaitwa Deodata Maiko ambaye ni katibu wangu kwamba kuna tukio la ajali limetokea mitaa ya Bahamisi. Huyu dada aliwatambua watoto kwamba ni wanani, sawa, kwamba hebu mjulishe mzazi wake au wazazi wake kwamba kuna tukio limetokea juu ya watoto wao. Kweli nikapiga simu kwa mzazi wa watoto bila kuwa na uhakika kama ni mzazi kweli wa watoto, lakini baadaye simu yangu haikupokelewa. Kwa yule mzazi bila shaka alipata taarifa kabla ya simu yangu, kwa kuwa na vilio pale nyumbani. Nikamrudishia ujumbe alionituma taarifa kwamba bwana, tatizo lipo kweli kwenye familia. Kwa hiyo tujaribu kuwatafuta watu waende hospitali wakaangalie hiyo ajali. Baada ya hapo nikampigia simu za mzazi wa hawa watoto, akasema kwamba hana nguvu ya kuinuka, kwamba alishapata taarifa ya tatizo. Nikamwambia jitahidi tu uende hospitali kuangalia tukio lilivyo. Tukaachana hapo. Baadaye nikampigia simu, hakuwa amepatikana. Nikampigia simu jirani yao ambaye anaitwa Mama Malima, akasema kwamba taarifa tumeshazipata, tunaelekea hospitali. Nikamwacha kwa dakika kadhaa. Baada ya kama 10 15 nikapiga simu hospitali kupitia Mama Malima, akasema watoto wamefariki wote wawili. Nafikiri ndio mwisho wa taarifa zangu.
Tarehe 19 mwezi wa tatu majira ya saa 7 mchana hivi kwenye barabara ya Kilosa kwenda mpaka Dumila kwenye wilaya ya Kilosa, bwana mmoja anaitwa Endish Christian Mahinda, yeye ana miaka 41, ni dereva wa kampuni ya upishi inaitwa Yapi ya mjini Morogoro huko. Yeye aliwagonga watoto wawili wadogo, mmoja anaitwa Nurat Shabani miaka 12, yuko darasa la sita shule ya msingi Mazinyungu, na mtoto mwingine anaitwa Anuari Salumu, yeye ana miaka 5, yeye yuko shule ya awali Manzese hapo. Aliwagonga akawa wamefariki pale pale kwenye eneo la ajali. Mwanzoni alitelekeza gari namba T 163 DJH Subaru alikuwa anaiendesha akakimbia mpaka alikuja kukamatwa leo. Chanzo kwenye ukaguzi wa ajali pale, chanzo ilikuwa ni mwendo kasi, ikasababisha gari ikamshinda, akawafuata pembeni kabisa wale watoto walikuwa wanasubiri kuvuka barabara.